Alivyolala pale kwenye kitanda ana kanga kama kanga tu yani bro. Hakuvaa chochote bro, sikufichi yani. Chochote yani hajavaa chochote. Yuko mwenyewe yani na yule na kanga tu. Ile kanga kaifungua hapa kifuani. Imani yani imani inanitoka, imani inakuja. Nikafanya naye mpaka asubuhi. Sasa siku moja usiku kama majira ya saa 5 hivi usiku inaenda saa 6. Na mimi nilikuwa nimeshalala, sinajua tena kijijini saa 12 umeshakula, saa 2 umelala. Unaelewa? Yaani hiyo saa 5 kwa kijijini ni saa 5 ni kubwa, yani saa kubwa sana. Unaona? Basi nikawa mimi nimeshalala. Nikawa nasikia mlango unagongwa, unaona? Mlango unagongwa. Nani anagonga gonga mlango usiku huu? Au labda mshikaji anarudi. Labda mshikaji anarudi.
Mshikaji alikuwa ametoka.
Mshikaji alikuwa ametoka ameenda sehemu moja hivi inaitwa Namiungo huko Tunduru huko, ameenda kusajili line yeye, maana alikuwa ametoka fumi. Nilikuwa pale pale kijijini, maana blaza alikuwa amefanyiwa operation. Kwa mimi nimekaa nakaa dukani, yeye dogo akawa anatembea, anaenda kutafuta connections, unajua tena. Basi ule usiku ulivyogonga ule mlango nikaenda nikafungua, unajua. Nilipofungua nikakutana na mtoto wa kike, umeelewa? Kwanza nikashangaa. Usiku kama huu, huyu mtoto amekuja kufuata nini hapa, si unajua? Nikamuuliza wewe vipi? Poa. Mzima? Mzima, unaitwa nani? Ananiambia mimi naitwa Fatuma. Unaona? Una shida gani usiku kama huu kwangu hapa, si unajua? Mimi namuulizia nani? Namuulizia Maisha. Unaona? Maisha. Nikamwambia Maisha katoka mbona? Na hajatoka leo wala jana. Katoka muda, umeelewa? Katoka muda tu. Kwani wewe hujawasiliana naye? Nimewasiliana naye kaniambia yuko hapa hapa nyumbani. Unaona? Sasa sijajua kama aliwasiliana naye ama la. Ila yeye aliniambia tu kwamba mimi nimewasiliana naye na kaniambia yuko hapa nyumbani, si unajua? Na yule dogo alikuwa ni mtu sana wa mituno, hata duka ile duka blaza alikuwa anasema ni la kwake. Umeelewa? Hata jina la blaza ndo alikuwa anatumia yeye. Umeelewa? Tukienda kutembea mbali labda akiulizwa wewe unaitwa nani? Anasema mimi naitwa Mabula. Yaani wewe Mabula unamsikia ndo mimi. Umeona? Basi alivyoniambia yule demu kwamba amewasiliana naye yule mshikaji, mimi sikupinga. Nikamwambia kama umewasiliana naye basi labda mpigie tena mtafute. Unaona, mtafute mjue yuko wapi, maana hapa hajatokea bado. Kampigia simu mshikaji, simu haipatikani. Unaona? Anafanyaje? Akanifuata akaniambia mimi, bwana shemeji, basi nisaidie nauli nirudi nyumbani. Umeelewa? Na ile saa 5 sio tena nauli tena hapo, ilibidi niende sehemu nikakodi pikipiki ndio mimi nimpeleke au nimkodi mtu ampeleke. Umeelewa? Sasa na ile siku mimi sikufichi, sikuwa na shilingi 10 yani. Hata ila kuamka na chai asubuhi nilikuwa sina. Unajua? Basi sasa juu kulikuwa na hali ya mawingu mawingu, unajua? Yani mawingu mawingu kwamba mvua muda wowote na saa yoyote inaweza ikashuka. Mimi nikamkaribisha sebleni, maana nilikuwa namiliki chumba na seble. Maana blaza alikuwa na nyumba akanipa, mdogo wangu nenda kakae. Unajua sasa mimi nikamiliki chumba na seble, unajua. Nikamkaribisha sebleni, unajua. Nilipomkaribisha sebleni akakaa kwenye kiti, unaona. Alipokaa kwenye kiti tukawa tunapiga tu stori za kuhusu mshikaji kwamba ilikuwaje hivi na hivi, unajua tena. Mpaka wewe unafika unakuja huku na yeye hayupo, kwani hamkuwasiliana? Na yani ndio hivyo yani, unajua tena. Basi mara ghafla mvua ikashuka, umeelewa? Katika zile story mvua ikashuka. Mvua kweli. Mimi nikachukua ndoo zangu mbili mule ndani, unajua tena kigeto geto hamna ndoo nyingi. Walikuwa na ndoo kama tatu hivi, moja ina maji, ya maji ambayo yalibakia, nyingine hayana maji. Nikachukua nikaenda kuweka kwenye mkingo ili nipate maji, unajua. Na pensi tena hiyo natoka na pensi kwa sababu yeye alinisha nikuta nimelala niko na pensi wangu, unajua. Basi nikatoka na pensi nikaenda kuchukua nani? Kuchukua kwenda kukinga yale maji, unajua. Basi nilivyorudi Akaniambia shemeji, sijaoga. Umeona? Nikamwambia chukua hayo hapo maji ukaoge. Unaona? Basi alivyochukua yale maji, alivyoenda kuoga, mimi muda ule ule nikatoka, nikaenda chumbani kwenda kulala, si unajua. Nikaenda chumbani kwenda kulala. Sasa nilikuwa na usingizi sababu nilikuwa nishauanza. Nilikuwa na usingizi nimelala. Nimelala, nimelala, nimelala. Yaani mpaka muda napata usingizi yani najisahau kabisa. Yule mtu alikuwa bado hajapanda, yani hajafika kule kwenye kitanda. Si unajua. Mimi nikajua labda analala pale sebleni. Unaona? Basi nimekaa kama majira ya saa 7 hivi, saa 8 usiku. Unaona? Nashangaa kama kuna mtu, kama kuna kitu kinanigusa. Umeelewa? Yaani kinanigusa huku kwa juu huku. Si unajua tena nyumba za nyasi tena zile, unawezekana nyasi tena, nikajua labda mjusi, unajua zile. Labda kuja kushtuka kumbe alikuwa ameshaniwekea mkono. Umeelewa? Basi mimi nikaushika ule mkono nikautoa. Umeona? Nilipomtoa, nilipomwangalia mwenye usoni kashalala. Si unajua? Basi mimi nikaendelea na kulala zangu.
Ukajua huu ni usingizi tu, pengine amepita.
Usingizi tu umempitia. Yaani usingizi ampitia, labda yupo kwenye njozi zake, si unajua tena. Lakini nilipomwangalia alivyopanda pale kwenye kitanda, yani alivyolala pale kwenye kitanda, ana kanga kama kanga tu, yani bro sikufichi yani. Kanga kama kanga. Umeelewa? Ila mimi nikapotezea. Hakuvaa chochote bro, sikufichi yani. Chochote yani hajavaa chochote. Yuko mwenyewe yani na yule na kanga tu. Mimi nikalala bro. Unajua tena shemeji, nikalala. Mzungu wa nne hiyo baba. Nilipolala nashangaa yani mguuni kama naguswa hivi yani, sinajua zile. Naguswa na yani mguu kama mguu na mguu hivi vimekutana, yani vinasuguana hivi. Unaona? Nikastuka. Nilivyostuka na kuja kumwangalia, umeelewa? Kifuani ashapachi, yani ile kanga kaifungua hapa kifuani. Umeelewa? Vipi tena? Umeona? Nikajaribu kupotezea potezea kujipa imani, sinajua tena shemeji na yule mdogo wangu, mimi mdogo wangu sana, sinajua tena.
Hapo yeye wakati ashaamka au bado amelala?
Yaani macho amefumba, lakini na imani yule alikuwa macho. Yaani alikuwa hajalala, lakini macho alifumba. Unajua? Basi mi nikalala. Nilivyolala sasa, unajua katika kulala kuna geuka hivi, na muda huo mvua inanyesha na kuna kibaridi sio poa bro. Umeelewa? Basi nashangaa nikageuka hivi. Nilivyogeuka nakuja kufumbua macho nakutana naye yani ile face to face yani, sinajua tena ni mtoto wa kike tena. Imani yani imani inanitoka, imani inakuja, sema bwana usifanye hivyo, sinajua tena. Basi maana nashangaa kaniwekea mikono yote sasa, kanishikia mikono yote, sinajua zile. Kanishikia mikono yote, yani vipi wewe? Nikamuuliza vipi? Najisikia baridi, sinajua tena. Nikasema bwana kama imani, imani ishaondoka. Unaona? Basi alivyonikumbatia na mimi nikamkumbatia, umeelewa? Baada ya hapo, baada ya muda mrefu kumkumbatia, si unajua tena mimi mtoto wa kiume na yule wa kike tena, yani vile inakuwa kidogo changamoto. Basi mimi sikuwa na jinsi, nikafanya naye, si unajua. Nikafanya naye mpaka asubuhi. Si unajua tena hapo usingizi hamna, majira saa 8 8 mpaka 9 nini, usingizi hamna hiyo. Unaona, mpaka asubuhi. Umeelewa? Asubuhi mimi nikaamka tena, niondoke nifanye mpango wa hela ili yeye aondoke. Umeelewa? Basi yeye nikamwacha akiwa amelala, mimi nikatoka zangu nikaoga maji, nikaenda rodi kwa bla zangu ule dukani kwa bla zangu ule ambaye nimekwambia anaitwa Mabula. Nimefika pale bla zangu mimi alikuwa anipingi, nikimweleza shida zangu yeye alikuwa ananisave tu, si unajua. Basi nikamfuata bro na shida 5,000, umeelewa? Shida 5,000. Bro akanipa 5,000, umeelewa? Alivyonipa ile 5,000 nikaenda kwa demu. Nilipofika kwa demu nikamkuta kashalala, unaona. Mimi nikamwamsha, wewe amka, kaamka, kaoga, umeelewa? Kaoga, akawa sasa anataka anaondoka kwenda kwao, si unajua.
Basi yule demu nilivyompa ile hela, alivyomaliza kuoga nikawa namsindikiza stendi tena aondoke kwao, unaona. Basi sasa mimi najiuliza hivi, kwa nini ndugu kafanya hivyo? Na sio mara moja, nitoka ameondoka. Yaani niligongeshewa na wanawake zaidi ya 6 mpaka 8. Umeelewa?
Wote hao ni wa huyo dogo.
Hey, ni wa kwake dogo. Alafu tofauti tofauti. Yaani afadhali 8 kwamba 8 wamenigongeshea 8 kwamba labda wawili walijirudia, lakini tofauti tofauti, umeelewa? Wengine ndo kama hivyo imani ilini, kwa sababu wengine walikuwa kijijini kwao sio mbali, labda wengine walikuwa wananikuta na hela, si unajua? Wengine wananikuta ndo vile tena sina, ila kwa sababu kwao sio mbali sana, nachukua lazima hata boda kwa mtu na nani na nampeleka, si unajua? Ila wengine sasa ilikuwa inashindikana imani, umeelewa? Mpaka inafikia stage unafanya kitendo ambacho yani sio, yani unaweza kusema ni kitendo ambacho sio kwa labda kwa mwanao, si unajua? Lakini sasa inakuwa haina budi, kwa sababu anakuja wewe umjui, anataja tu jina Maisha. Maisha hayupo bado anaendelea kung'ang'ania kukaa. Sasa anang'ang'ania kukaa na mimi ile siku labda ananikuta sina kitu, labda akinikuta na kitu ndo namtoa, unaona? Lakini no, hata kwa vijana wenzangu, yani vijana wenzangu labda wafuatiliaji wa Fet Media, nawaambia kwamba ni kitu yani ukweli ni kitu kimoja kizuri sana. Yani ukweli ni kitu kimoja kizuri.
Kwa hiyo baada ya hapo huyo mdogo wako baada ya kurudi ikaweje yani? Kwamba ulimuelezea kile kitu ambacho kimeweza kutokea au ndo ukapotezea?
Kiufupi sijawahi mwambia. Yani kiufupi sijawahi mwambia hata siku moja. Yani sijawahi mwambia. Kwa sababu kwanza yani nilikuwa nashindwa hata naanzia wapi kumwambia. Ila yani nilichowahi kumwambia, nikamwambia dogo, punguza kujiproud. Umeelewa? Punguza kujiproud. Yani kama hauna, ijulikane hauna.